Watu wawili wanaodaiwa kuwa ni majambazi wameuawa kwa kupigwa mawe na wananchi baada ya majambazi hao kuvamia duka la M-Pesa na kufyatua baruti hewani kisha kumshambulia kwa kumpiga mabapa ya panga mmiliki wa kibanda cha M-Pesa na kupora shilingi 1,700,000 mjini Kahama mkoani Shinyanga. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari jana Septemba 9, 2020, kamanda polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba amesema tukio hilo limetokea Septemba 8, 2020 majira saa 2:30 usiku katika eneo la Manzese, kata ya Busoka, tarafa ya Kahama mjini, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Kamanda Magiligimba amefafanua kuwa wananchi waliokuwa eneo hilo walifanikiwa kuwarushia mawe majambazi hao sehemu mbalimbali za miili yao na kusababisha mauaji hayo. Amesema kuwa miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Kahama kwa utambuzi. Kamanda Magiligimba ametoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, kutoa taarifa mara moja wanapobaini viashiria vyovyote vya uhalifu kabla ya uhalifu kutokea. Mtazamaji wa Medani TV, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali.